Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, hii hapa ni ya moto kweli kweli, nadhani utakuwa utaipenda hii kwa sababu wadau bwana walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na tabia za Poshy Queen, hususan mashemeji wa Poshy. Nazungumzia watu ambao ni mashabiki wa Harmonize Konde Boy. Kama tunavyofahamu kwamba sasa hivi bwana Poshy bwana ni shemeji wa mashabiki wa Konde, kwa sababu Konde sasa hivi yuko kwenye mahusiano na mrembo huyu. Bwana bibie Poshy bwana ni msichana mrembo sana na vitu vingine kama hivyo, shape ipo na sura nzuri, umeona rangi nzuri. Sasa kama unavyoelewa bwana, hapa town bwana, unaweza ukawa uko na bebe, ni kitu cha kawaida kabisa kwamba kuna mtu mwingine ambaye maybe ni famous kama wewe au labda mnakaa hata mtaa mmoja na vitu vingine kama hivyo, alishawahi kudate naye, yani hakunaga kile kipya. Uwezo ukakutana na mwanamke ambaye labda wewe ndo utakuwa wa kwanza kabisa kudate naye. Hapana, ni kwamba wanawake wote wana maex wao na wanaume wote pia vile vile wana maex wao, ni kitu cha kawaida kabisa. Sasa bwana, katika kufukua fukua huku na kule ni kwamba ex wa Poshy Queen amepatikana na amefanyiwa mahojiano na moja kati ya media hapa Tanzania, na ameulizwa kuhusiana na sababu ambazo zimemfanya yeye kuachana na bibie Poshy Queen. Umeona bwana? Kwa hiyo ex wa Poshy ameulizwa sababu ya yeye kuachana na Poshy ni nini, na yeye bwana wala hajajivunga bwana, amenyoosha maelezo, kila kitu amekiweka wazi kwamba exactly what was the reason for him to break up with Poshy Queen. Jamaa anafahamika kwa jina la Rammy Galis. Huyu jamaa yeye bwana ni mwigizaji mkubwa sana hapa Tanzania. Ameshaigiza tamthilia kadhaa na ni moja kati ya wale watu ambao walishawahi kufanyaga kazi na mkongwe wa filamu hapa Bongo. Namzungumzia Steven Charles Kanumba the late, marehemu Steve Charles Kanumba alishawahi kufanya kazi nyingi tu na Rammy Galis. Na Rami bwana alikuwa kumbe ana date na Poshy Queen, kitu ambacho sio cha kushangaa kwa sababu Rammy Galis naye ana tabia kama zile za Konde, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba yeye naye pia alishawahi kuweka wazi kwamba yeye wanawake ambao yeye anavutiwa nao zaidi ni wanawake ambao wako na shepu, wanawake ambao wapo na mizigo kama vile vijana wanavyosemaga bwana huko au Uswahilini tunasemaga kwamba wanawake wenye nundu. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Rami ameeleza sababu ya yeye kuachana na Poshy kama alivyozungumza. Tunajua kabisa kwamba kweli huyu jamaa ana type za wasichana ambao yeye anapendelea, kwa sababu hata alivyojuaga na Diva pale Wasafi, Rami alisema kwamba yeye wasichana anawapenda ni wale wenye shape, wenye nyama yani. Na tunafahamu kabisa hata history ya wasichana ambao yeye amedate nao ni pamoja na marehemu Masogange, kama unamkumbuka Agnes Masogange ndiye alikuwaga girlfriend wa Rammy Galis back then. Umeona? Lakini pia vile vile mwingine ndo huyu hapa Poshy Queen, wote ni type ile ile ya wanawake. So Rami bwana ameeleza kwamba kwa nini aliachana na Poshy. Hakuweka wazi, yani hakwenda direct, lakini kwa jinsi tu alivyozungumza, huyu ni kijana wa Kiislamu na ametumia kitabu kuzungumzia suala ambalo limempelekea yeye kuachana na Poshy. Rami amesema kwamba mwanamke kuwa na shepu nzuri sio sababu ya wewe kudate naye. Yani mwanamke wa kuwa na shepu au sura nzuri sio sababu ya wewe kuishi naye au kumuoa au hata kudate naye, kwa sababu inasemekana kwa mujibu wa Rami amedai kwamba hata kwenye vitabu vya dini kwa Waislamu kwenye Qurani wameandika kwamba wamaluha, maana yake kwamba na mali zake, yani kwamba huwezi ukadate tu mwanamke pamoja na uzuri wake lakini akawa masikini. Kwa hiyo mwanaume inatakiwa pia uangalie, utazame kwamba mwanamke ambaye una date naye lazima pia awe na kipato au awe na utajiri fulani au awe na mali fulani, umeelewa? Lakini huwezi ukadate mwanamke masikini. Hicho ni kitu ambacho Rammy Galis amekizungumza kwa mujibu wa kitabu cha dini ya Kiislamu. So hicho ndio kitu ambacho Rami bwana amekizungumza. Sasa tunataka hapa tucheki, nataka umsikilize yeye mwenyewe pia alivyoweka wazi kuhusiana na swala hili kwamba sababu ambayo imemfanya yeye aachane na Poshy Queen ni nini, ambapo wadau huko waliconclude moja kwa moja ni umaskini. Umeona bwana, wadau wamedai kwamba Poshy bwana alikuwa hana kitu.
Sio kitu hata miongoni mwa vigezo vinne ambavyo tunatakiwa kuviangalia kutoka kwa mwanamke ambaye tunataka tuishi naye.
Umeona, kuna vigezo vinne ambavyo natakiwa tuviangalie, amedai hivyo kwa wanaume, inatakiwa tuangalie vigezo vinne, lakini miongoni mwa vigezo hivyo kimojawapo kwa mujibu wa Rami ameelezea kwamba hii imeandikwa kwenye vitabu sasa vya dini.
Hata Mtume anasema wa maluha, na mali zake.
Umeona eh? Anasema kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba wa malugha, yani na mali zake. Kwa hiyo lazima pia utazame huyu mwanamke ana mali gani au ana kipato gani, na sio utoke tu na mwanamke ambaye ni maskini.
Hakuna mwanaume anayependa kuona mwanamke tu maskini.
Kwa sasa.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, kwamba amemalizia kwa kusema kwamba hakuna mwanaume ambaye anapenda kuwa na mwanamke ambaye ni maskini. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Unajua bwana, wadau wanasemaga kwamba wanawake ambao hawana pesa kabisa huwa wana changamoto sana, kwa sababu njaa zinawafanya wajirahisishe, na mwisho wa siku hata hayo mapenzi yenu hayatofika popote kutokana na hivyo vitu ambavyo vipo kwa huyu mwanamke, kutokana na kwamba hana jambo. Unaelewa? Kwa hiyo lazima atakuletea matatizo tu, magonjwa, stress, kutokana na kwamba anahitaji pesa na yeye pia kwa ajili ya kukizi maisha yake, na kama wewe huwezi kuprovide basi hayo mambo yatakukuta mzee. So kwa mujibu wa kitu ambacho amekizungumza Rami, wadau huku wamekuja kusema kwamba kumbe sababu ya POSHY kuachana na Rami ni kwa sababu Rami aliona kabisa POSHY pesa hana, yani hana maisha, ni maskini. Umeona bwana. So hiyo ni moja kati ya page zimeripoti hivyo. Page nyingine hii hapa amekuja ameelezea kwamba Rami amesema sababu ya kuachana na POSHY Queen, alafu hapo akaelezea kwamba msanii wa maigizo Tanzania Rammy Galis amedai kwamba kwa upande wake anaamini kwamba shepu na sura nzuri sio kitu kwake anapotaka kuangalia mwanamke wa kuoa. Ameyasema hayo alivyofanya interview na moja kati ya media hapa Bongo. Sasa wadau bwana wamekuja kuweka comment zao. Kuna mtu anasema bwana, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, umeuliza kwa nini umeachana? Umeachana unaanza kulisema kalio. Kuna mtu mwingine amezungumza hivyo, amekuja kucomment hivyo. Kuna jamaa hapa amekuja amesema bwana, nimecheka sana hapo mwisho alichokisema kwa sababu bwana huyu naye pia aende huko Somalia akaoe huko huko, Watanzania hawaachi kabisa dada zetu. Umeona eh? Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana amebwagwa ndio anaanza kutoa maneno hayo huyu jamaa. Kwa sababu dada bwana tangu aanze usanii hajaona mwanamke wa kuoa. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, maisha ni popote bwana, aachane na wakina POSHY hawa. Okay, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment Agnes, alafu then ukaja ukadate na POSHY, alafu akamalizia okay. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, huu ni uongo bwana. Rammy Galis mwanzo ilikuwa kwa Masugange, unapenda sana wanawake wenye mashepu, sio kwamba eti hawana hela ndio maana umeachana nao, ulitaka tu kumove on kwa mwingine. Kwa mtu mwingine anasema bwana, simple and clear, ni kweli kabisa jamaa amesema mwanamke naye pia anatakiwa atafute pesa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu naye pia akakutana na kichuna, alijua ni mseleleko. Ya, mtu mwingine hapa amesema kwa hiyo POSHY amemwacha kwa sababu hana hela ndio maana akamwacha aende kwa Hamo. Kwa msema bwana, huyu jamaa naye kumbe anapenda makalio. Kwa mtu anasema bwana, angalia Insta, okay. Kwa mtu anasema bwana da, bwana kweli jamaa anaangalia pa kujiweka, ajiwekiweki tu kwa wasichana wa ajabu ajabu wasio na hela. Umeona bwana. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka nawe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.